Bwana, mtifuano unazidi kuwa mkubwa zaidi. Watu wanapigana nyundo, wanapigana mabomu huko mitandaoni kuhusiana na nani ambaye anastahili kwenda kucheza michuano ya dunia ya vilabu. Yes, siku ya jana Simba aliwekwa kwenye orodha ambayo inamuonyesha kuwa na nafasi zaidi kama pointi zitaongezeka ama atasogea zaidi. Zinatakiwa klabu tano, zinatakiwa klabu nne mwaka 2025 ambazo zitakwenda kucheza michuano hiyo huko nchini Marekani. Wachambuzi wamekuwa wakirushiana maneno na wasemaji. Farhan ni miongoni mwa wachambuzi, yeye anaendelea kupiga nondo na kupiga chuma, anasema FIFA wamerahisisha ule mjadala wa klabu bora Afrika kulingana na points, ambapo mashirikisho yake yote duniani hutumia mfumo wa coefficient point ili kupata zile timu bora, ambapo kutokana na miaka 5 iliyopita hapa huzalisha kitu kinaitwa coefficient ranking, ambapo husaidia mashirikisho, mfano CAF wajue Tanzania itapeleka timu ngapi kwenye michuano ya Afrika. Simba kwa mujibu wa FIFA ana alama 45 na amesimama kwenye nafasi ya 7 kwenye renki. Hii ni booster iliyofungwa kutoka misimu takriban 4 nyuma, ndio maana anaweza kupenyeza kwenye michuano mingi Afrika, na pia ushiriki wake na hizo alama inaipa taifa faida kubwa ya timu 4 michuano ya kimataifa. FIFA wametupa mwanga wa yale maswali mengi kuhusu renki za ubora. Ladies and gentlemen, zile hazitoki kila mwaka bali kwa kipindi maalum, kwa kuwa wanafahamu kuna timu zinakuja kwa kufluke kisha zinapotea. Mfano Marumo Gallants yupo wapi? Mfano USM Alger wapo wapi? Ni baadhi ya klabu ambazo huja na kupotea, ndio maana ubora unapimwa kwa consistency. Kwa Simba hili ni deni kubwa sana, ndio maana kuingia robo finali msimu huu ni lazima, sio ombi kwenu, kwa kuwa mna vita ya ubora ambayo mnapaswa kuishikilia. Links kama hizi zinawasogezea fursa nyingi, zitawasogezea top players na hata mikataba ya kibiashara mikubwa mkitulia. Viongozi, hichi mnachokiishi sasa ni sehemu ni sio chenu, ni kazi ya waliotangulia, ambapo wengi wao hawapo sasa kwenye mfumo. So dunia inasubiri chenu, kuwe na project imara, mipango inayopangika. Kupanda sio kazi, ila kazi ni kubaki hapo hapo juu kwa muda mrefu. Hiyo ndio homework yenu kubwa sana. Klabu nyingine kama Yanga inakuja vizuri, wanahitaji kufanya makubwa huku Champions League, kwa kuwa mfumo unataka Premier League competition ili kupenyeza huku kirahisi. It can be done hata kwa miaka 2 hadi 4 mbele. Mkulima wa bonde la mto Kilombero, huyo ni Farhan akiandika hayo. Yes, nini comment yako? Je, unaungana na yeye kwa kile ambacho anaendelea kukishusha huko kwenye mitandao ya kijamii au sio bana? Tuendelee kula pilau. Leo ni tarehe 25 Disemba mwaka 2023. Ni siku ya Noeli, ni siku ya Krismasi kwa Wakristo wote duniani. Nikutakie heri ya sikukuu ya Krismasi na mwaka mpya. Asante, uwe na wakati mwema.